Karibu tena mtazamaji wa Gossip Unlock, ni wakati mwingine tunakutana tena kufahamishana yale ambayo yanaihusu dunia pamoja na mambo yake yote. Mwimbaji wa Injili Sisi Osinachi aliyeimba wimbo unajulikana kama Ekuweme amefariki dunia leo, lakini pia kumekuwa na taarifa nyingi ambazo zimekuwa zinamhusu yeye, lakini pia nitatamani kufahamu ama uweze kufahamu pia ni ugonjwa gani ambao umesababisha yeye kukutwa na umauti ambao umepelekea basi yeye kuiacha dunia yetu. Kama ambavyo unafahamu ni mwanamuziki ambaye ametamba na kibao chake kinajulikana kama Ekuweme. Hapo ndani nadhani alikuwa ameshirikishwa kama nitakuwa sikosei. Alifanya vizuri sana kupitia zile verse zake, na ni nyimbo ambayo pia ilifanikiwa pia kuiteka dunia kwa asilimia kubwa, kwa sababu watu wengi pia mlitokea kuipenda. Ni nyimbo ambayo duniani imeimbwa na watu wengi na ilikuwa ikitumika pia sana nyakati za huzuni, nyakati za msiba. Kwa bahati mbaya pia wanasema mwanadamu yeyote ambaye ametoka kwenye tumbo la mwanamke, siku za kuishi duniani basi huwa ni chache and zinahesabika pia. Hivyo basi unatakiwa kuishi kwa kutekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuagiza hapa duniani. Yeye ameondoka, amemaliza mwendo na anakwenda kupumzika huko ambako Mwenyezi Mungu amemwandalia makao yake. So ni vizuri kama tutamwombea pia. Mwanamuziki wa nyimbo za Injili kutoka Nigeria, huyu anaitwa Sisi Osinachi, nwa jina lake pia nadhani la mzazi hapa linajulikana kama Nwachukwu, maarufu kwa wimbo wake huo wa Ekuweme, and amefariki leo. Osinachi bwana amefariki dunia jioni ya Aprili, nafikiri ilikuwa ni Aprili 8 na ni 2022. Hivyo ameweza kututoka, hii baada ya kupambana na ugonjwa usiojulikana kwa takriban miezi miwili, huku vyanzo vingine vikidai alikuwa akisumbuliwa na hiyo kansa ya koo. Unajua umekuwa ni ugonjwa ambao unasumbua sana, kwa hiyo koo yake hivyo ilikuwa ikimsumbua kwa muda wa hivyo kama takribani unaambiwa miezi amesumbuliwa na ugonjwa huu kwa takribani ya miezi miwili, ulikuwa umekaza sana, lakini ndio hivyo. Kumekuwa na vyanzo vingi vinatoa taarifa, lakini moja kati ya chanzo kinadai alikuwa akisumbuliwa na kansa hiyo ya koo. Baadhi ya nyimbo ambazo amewahi kuzifanya na zikaenda viral pia ni pamoja na nyimbo inayojulikana kama Nara Ekele ambayo pia imeenda mbali pia, nadhani tutakumpata bahati ya kuisikia akiwa na mchungaji Paul Enenche. Lakini pia kwa jina jingine mchungaji huyu anajulikana kama Dunamis Abuja. Dunamis Abuja aka, na pamoja na hiyo niliyokutajia Ekuweme. Lakini pia Ekuweme alikuwa na Prosper Ochimana na nyinginezo kibao ambazo pia amezifanya. Hizo ni moja kati ya kazi ambazo pia zilimpa jina kutokea hapa barani Afrika na kusumbua sana. Poleni sana ndugu zetu Nigeria kwa pigo hili, lakini pia mapenzi ya Mwenyezi Mungu yameweza kutimizwa. Wimbo wa Ekuweme umejipatia umaarufu sana kutokana na maudhui yake yaliyomo mle ndani, na huku ukifuatilia ilikuwa imesambaa sana kwa ukubwa wa jamii ambayo inapatikana hapa duniani na mambo mengine kibao. Kwa hiyo nafikiri tunaweza tukasema hapa wataalamu wa mambo wanasema shujaa ameumaliza mwendo, kwa hiyo anakwenda kupumzika huko mbele ya Mwenyezi Mungu. Mengine haya kilichobaki sisi tumwombee pia aweze kupunguziwa adhabu ya kaburi, na mapenzi ya Mwenyezi Mungu ndo hivyo ambavyo pia anaweza kutimizwa wakati wowote kwako mtazamaji. Wakati mwenzako wanasema mwenzako akijolewa basi weza kwako tia maji muda wowote, kwa sababu kiwembe kinaweza kikapita kwako. Kwa hiyo kisikute zina ugumu fulani, ni vizuri wakute tayari zimeloa na tayari zimeroeshwa kwa ajili ya kuoshwa. Muoshwa siku zote bwana, naye pia huoshwa. Kwa hiyo tuseme hatuna cha kulaumu kwenye hili zaidi ya kushukuru kwa hiki ambacho kimetokea kwa Mwenyezi Mungu kuweza kumchukua mja wake. Najua watu wengi mko na majonzi ndugu zetu kutokea Nigeria, lakini sehemu ni moja pia mtazamaji unaruhusiwa kuzungumza na Gossip Unlock sasa hivi, na nikufahamishe pia kwamba taarifa hizi za msiba wa dada yetu zitaendelea kukusogea kukufikia kadri muda ambavyo tutakuwa naruhusu. Lakini pia ameacha watoto baadhi kama watoto wanne na mume. Kwa hiyo hiyo ndo historia yake fupi. Kwa kifupi ni historia yake imekaa kihivyo, Na ni moja katika kazi zake baadhi ambazo amewahi kuzifanya, nimekusogezea hapo pia. Kwa hiyo nafikiri kwa hapa basi tunaweza tukapumzika na tukaendelea kusubiri ratiba zingine, tutaendelea kufahamishana hapa hapa Gossip Unlocked. Naitwa Samba, see you next time, I will be back here.